Kitaifa. Viongozi wa serikali za vijiji wanaoshindwa kuchukua hatua madhubuti katika kusimamia sheria za kuhifadhi uendelevu wa rasilimali za misitu wametajwa kuwa ndio wanaochangia kuendelea kwa uharibifu wa misitu katika maeneo mbalimbali. Taarifa ya Abdulaziz Mohamed toka Lindi inasomwa hapa studio.
Akifungua kongamano la siku mbili la wadau wa mradi wa kilimo na biashara kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara, LIMAS, pamoja na wafanyabiashara wa mazao ya misitu, mkuu wa wilaya ya Liwale mkoani Lindi, Ephraim Mbaga, amewataka wadau wa misitu kuendelea kutoa elimu kutokana na kushamiri kwa uharibifu kunakosababishwa na kilimo cha ufuta.
Kumruhusu mkulima kukata mti ulio katika orodha kabisa, hii ni miti ya rasilimali, miti ya asili ambayo kwa ina heshima na hadhi ya kitaifa, ukateketezwa kwenye kitongoji chake, ukateketezwa kwenye kijiji chake. Mwenyekiti wa kitongoji yupo, mtendaji wa kijiji yupo, uongozi wa kata upo, wa tarafa upo, afisa ugani wa kilimo na maliasili kuanzia ngazi ile ya chini mpaka wilayani yupo, na asichukue hatua mpaka mtu kugundua.
Kufuatia mafanikio ya usimamizi shirikishi wa misitu nchini, serikali ya Finland imeelezwa kuridhishwa na utekelezaji wa miradi inayofadhiliwa na nchi hiyo kutokana na mafanikio na jamii kuona umuhimu wa uhifadhi kwa maendeleo ya vijiji vyao.
Tuna tija kubwa zaidi kwa sababu matokeo tunaweza kuyaona. Lakini pia tukija kuona katika sehemu nyingine, Mama Misitu kampeni imekuwa ni kampeni ambayo ilikuwa hasa ikihimiza utawala bora katika usimamizi wa msitu, na kuna matokeo chana makubwa zaidi ambayo yameonekana katika ile kampeni ambayo ilikuwa inafanya Mama Misitu.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara ya misitu wamelalamikia wingi wa vizuizi barabarani, huku mratibu wa LIMAS Liwale pamoja na mwakilishi wa misitu wa Suledo mkoani Manyara nao wanazungumzia changamoto kwenye sekta hiyo.
Lengo kuu la kongamano hili ni kuwakutanisha wadau wa usimamizi wa misitu kutoka sehemu mbalimbali ili kubadilishana uzoefu na wanavijiji wanaosimamia misitu katika eneo la Ngai kwa lengo la kujenga uelewa usimamizi shirikishi wa misitu.
Swala mageti hicho bwana, hicho ni kilio kikubwa. Yaani pamoja na kwamba tunafanya kilio mageti yapungue, nikikwambia hii juzi tu wiki ya pili sasa mageti yameongezeka tena. Yaani leo hii unatoka Liwale, mfano mtu anatoka Nachingwea anafika Dar es Salaam ana geti 23.
Kuna wenzetu wana maeneo makubwa na yenye uoto mzuri wa asili na miti mingi ya thamani pia wanayo. Lakini kitu ambacho nimejifunza kutoka kwao, nimeona kwamba bado swala zima la usimamizi wa misitu kwenye ngazi ya vijiji, bado vijiji havijapata mamlaka kamili ya kisheria.
Davis Tendwa, Channel 10.